Nimemfuatilia Warda, nimemkuta huko kwa bwana wake. Tena hana hata habari kaka. Na nikajaribu kumwambia bwana tuondoke nyumbani. Wewe bado. Nimemkuta kaka kwa huyo bwana wake. Tena mbaya zaidi. Yaani ndio kwamba sijui ananionyesha kwamba ndo kashaharibikiwa, kashapinda, kavaa nguo za kiume. Hana hata habari, t-shirt la kiume, suruali, anatembea bila hata ushungi wowote. Nimevurugwa mdogo wangu. Ukiangalia na shemeji yako kaniambia nisirudi nyumbani bila Warda. Nafanyaje? Nisaidie mdogo wangu, mimi nafanya nini?
Dadangu, maana huo ni msiba, yani kuliko hata msiba wenyewe. Mtoto amemzaa mwenyewe lakini anakupa shida. Da.
Mtoto ataniua huyu jamani. Yule baba unavyomjua shemeji yako alivyo. Hiyo sauti tu tayari moyo mimi unapasuka.
Kimbembe hiyo.
Akishakasirika. Yaani ukisikia tena anaita mke wangu, mimi tena naanza kusema sijui kuna nini we. Kwa hiyo Warda nimemkuta anakaa mwenyewe na maisha yake huko, hana hata habari, kalizika. Tena ananijibu anavyotaka yeye, yaani mimi niko chini yeye yuko juu.
Dadangu, mbona una mtihani mkubwa kiasi hicho? Yaani mpaka nakuonea huruma, najisikia mpaka vibaya dadangu, unapitia vitu vikubwa ambavyo hata yani
Yaani mpaka nimejaribu kumwambia kwamba wewe mtoto unataka lazi. Kaniambia yeye haogopi. Yuko tayari kuachiwa lazi, lakini sio kutoka kwa yule mwanaume.
Toba. Kwani wewe mwanaume kampa nini? Mpaka kusikilizi wewe mama uliyembeba miezi 9 tumboni mwako. Kwa kweli.
Haya, mimi ngoja niende. Nikijaribu kwenda kuongea na mume wangu, labda sijui atanipokeaje huko toba Arabi. Si nitambebea mbeleko gani yule baba saizi mimi? Maana nilivyoondoka.
Dadangu mpaka nakuonea huruma. Yaani unapitia shida, yaani unakuwa na matatizo kila siku kukicha. Musika mwenyewe yupo tu anakula zake huko la. Hivi yule mtoto ni wa kukufanyia hivyo wewe?
Ndio hivyo mdogo wangu.
Da.
Ndio hivyo mdogo wangu. Unaambiwa kuzaa toe tu minyoo isikusumbue tumboni. Kwa hiyo mimi ndo ninamshukuru Mungu nishatoa huo mnyoo wa Warda, usinisumbue.
Ama kweli wanawake tuna shida.
Ngoja niende. Akinipokea haya, asiponipokea nitarudi tena.
Usijali dadangu. Hapa nilipo ni kwangu na ni kwako pia. Wewe ni dadangu. Nilipo upo. Kwa hiyo usijali kwa chochote.
Ndugu yangu, huyo mwanamke usimwache. Yaani unamuona mwanamke anaacha familia yake, anakuja kwako. Basi huyo mwanamke akakupenda sana tena sana. Ni ngumu sana mwanamke ambaye anaishi na wazazi, tena mtoto wa shehe, akaja akakufuata wewe. Bro, huyo mwanamke anakupenda sana.
Nakuelewa sana ndugu yangu. Lakini issue ya mimi kubadili dini kwenda kwenye dini nyingine, ila halitakaliwezekana hata siku moja. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi nadhani yeye tu aje kwenye dini yangu. Nitampeleka kanisani, ataritadi, baada ya hapo nitamuoa.
Kwa hiyo kama kuna mpango wa kumbadilisha dini, wewe mbadilishe. Au kama unahitaji wewe, una uhitaji mkubwa sana, basi wewe badilisha dini kama itawezekana. Lakini
Basi poa, mimi nimekuelewa. Mzigo huu hapo. Kwa hiyo utaangalia mazingira yako kusangaraa ili mbali upate marketing. Kwa hiyo mwisho wa siku tupate hela, tuje nini tunafanya.
Limeisha mzee, wala usiwaze.
Haina noma. Kwa hiyo mimi nakutegemea wewe.
Hiyo limeisha hiyo. Na iko pia?
Hamna. Haya mazingira yangu.
Ah, nikajua na hiyo. Basi poa mzee.
Basi poa, lakini ukikamilisha sasa utaangalia utaratibu kama utanitumia kwenye simu ama utakuja magetoni uniletee.
Basi usiwaze mzee. Hiyo limeisha baba.
Haina noma.
Nadhani umenielewa, sawa? Mimi sitaki unafiki kwenye nyumba yangu.
Alafu wewe unajua ni mtoto mdogo, nimekuacha mbali sana. Lakini nakushangaa unachonifuatilia fuatilia ni kitu gani? Wewe unachokifuatilia ni kitu gani?
Kaka, unatakiwa unielewe vizuri. Mimi ni mdogo wako. Umeelewa bwana? Familia yako ni sana familia yangu mimi. Alafu kitu kingine kaka, unasahau. Wewe ni mtu wa dini kaka, eh? Hakuna sababu za kukaa kupayuka, kupigizana kelele kwa sababu aibu yako ni aibu yangu mimi. Lolote litakalohusu familia yako, basi hata mimi linanihusu. Kwa hiyo mimi kuja hapa sio kwamba siumii kuhusu Walda. Eh? Walda hata mimi ni mwanangu ananihusu. Kwa hiyo lazima nikueleze kaka, tukae chini tu discuss tufanyeje tuweze kulimaliza hili.
Unajua wewe, mimi nakushangaa sana. Yaani nilijua wewe ni mtu mwenye akili timamu, lakini ninapokufuatilia nakuona wewe mnafiki. Wewe mnafiki, hakuna chochote unachokifuata nyumbani kwangu. Huyo Walda kapotea leo. Kapotea leo, mbona ukuja kumtafuta? Mbona ukufanya jitihada zozote mtoto arudi nyumbani hapa? Haya, ulichokifuata unakuja unakaa na mke wangu unaongeongea ujinga ujinga, unampandikiza mambo ya kipumbavu. Unadhani mimi sijui? Najua kwamba wewe ni mnafiki. Sitaki kukuona kwenye hii nyumba. Yaani sitaki kabisa kukuona.
Ling'ande.
Aya.
Sikiliza nikwambie kaka yangu, eh? Yule mtoto ni wa kwako ndio, lakini mimi si mdogo wako.
Sasa ukiwa mdogo wako ndio mtoto wako yule.
Yule Walda mimi ananihitaji. Walda ananiita nani mimi? Eh? Sikiliza bwana nikwambie kaka. Yule mtoto hata kama unasema ni wa kwako, yule mtoto ni wetu sote. Mimi ananihusu. Leo upo, kesho haupo, mimi Walda ananihusu.
Nisikilize. Nadhani hili sasa kwangu litakuwa la mwisho. Sawa? Mimi nimekaa kwa akili yangu nilivyofuatilia. Sitaki tena kuzungumza na wewe. Yaani sitaki kuzungumza na wewe kwa sababu naona kama unazidi kunichanganya kichwa. Umenielewa? Dogo, mimi naomba uondoke. Naomba uondoke.
Sikiliza
bwana. Wewe ondoka.
Yaani kwa hiyo Ling'ande unanifukuza nyumbani kwako kwa sababu mimi naulizia masuala ya Walda, si ndio? Si ndio? Unanifukuza manake undugu umeukataa kwamba mimi sio ndugu yako na wala mimi sio mdogo wako kwa sababu tu nimekuja hapa nafuatilia masuala ya Walda. Walda ni mdogo, ni mwanangu mimi kaka. Ni mwanangu ananihusu. Na nusu pina mimi naumia. Inaniuma. Kama inawezekana basi twende tukamchukue tumrudishe nyumbani.
Utampata wapi? Umrudishe utampata wapi bwana wewe? Mimi nimeshindwa kumbe, nimemtafuta nimemshindwa. Nimetafuta kote sijamuona. Wewe utampata wapi wewe? Kama sio unafiki na umbea. Huo ni unafiki na umbea mjomba. Naomba uondoke. Unang'ang'ania nini bwana wewe hapa? Wewe unachong'ang'ania ni kitu gani? Ondoka bwana. Ondoka. Uone mimi najua jamaa zako kaka, wewe nenda.
Leo mimi nina njama juu yako.
Nakwambia nenda. Sitaki sasa.
Kaka, mimi nina njama dhidi yako kweli? Mimi mdogo wako nikufuata wewe nina njama mbaya juu yako wewe. Kweli kaka? Sawa, mimi nimenyosha mikono. Katika hili nimenawa kaka. Ushauri wangu niliokupa umekataa. Basi. Sawa.
Safi, nzuri hiyo, hiyo nzuri. Kama umenyosha mikono na umeinawa vizuri hivyo. Hivyo ni vizuri. Nao hivyo hivyo. Toka, vizuri.
Unanifukuza nyumbani kwako.
Nakufukuza. Nakufukuza mchana kweupe, jua kali hilo linawaka. Nakufukuza.
Kwa hiyo unakataa mimi sio ndugu yako kuanzia leo, unanifukuza niondoke nyumbani kwako.
Ndio. Safi.
Sawa.
Nenda.
Mimi naondoka.
Ai.
Umekataa undugu?
Nimeukataa.
Sawa.
Ndio.
Mimi naondoka.
Nakwambiaje bwana wewe nenda. Kwani kipi ambacho ninachokipata mimi? Mbona unakuja unakola? Mimi najua ndugu bwana wanafiki bwana. Una lolote, kuna vitu umekuja kuangalia tu. Kama mboga zinazopikwa ndo zile zile. Usione nyumba geti nini. Nenda bwana mbali, unakaa si wapi? Unakaa Chanika mpaka huku. Wewe una akili? Chanika mpaka huku. Kama si unafiki kitu gani bwana? Mtu umekaa mtoto wa kiume umbea mtupu. Geti linaweza kila mtu anaweza kutengeneza. Pumbavu wewe. Kama neno maneno umbea umbea unafiki tu, ushenzi mwingi.
Hapo mwanangu Tashi umetisha mwanangu. Umecheza kama Pele mwanangu, fresh. Mazingira fulani hivi, inshallah baadaye tutakutana.
Haina noma mzee. Mimi nakuaminia sana mzee.
Basi poa mwanangu. Kwako si umekata kila kitu kiko poa?
Unyama wala usiwaze bro.
Mnongo, mimi natoka mara moja, naenda hapo kwa rafiki yangu Batuli.
Basi fresh, usichelewe lakini.
Ah, poa, bye.
Fabi, mwanamke mwenyewe ndo huyo.
Ndio huyu mtoto wa Sheikh. Kwani unamjua?
Ah, baba umefeli. Yaani umefeli pakubwa, sio padogo. Yule sio mwanamke. Kwa macho yangu mimi zaidi ya mara mbili mara tatu nakutana amesimama na wanaume uchochoroni. Bro, umefeli wapi? Yaani mimi nilikuunga mkono kwa sababu nikajua ni mtoto, yani mwanamke mcha Mungu, anayemuogopa Mwenyezi Mungu. Aise, hapo umefeli bro.
Unajua Tashi, sikuelewi unachokiongea. Unamzungumzia mwanamke gani? Mwanamke huyu hapa aliyepita sasa hizi ama kuna mwanamke mwingine unamzungumzia?
Sina macho mabovu bro. Kwa macho yangu mimi mawili, huyu huyu mwanamke nimemkuta akisimama uchochoroni na wanaume.
Nisikilize mwanangu. Kwa mimi Warda namuelewa sana. Alafu kumbuka kwamba Warda namjua vizuri. Hizo tabia ambazo unaniambia Warda hako nazo kabisa. Labda utakuwa unayeyusha sasa, unapoelekea unaenda kuyeyusha mzee wangu.
Ah, okay. Mimi nayayusha. Kwa hiyo mimi nikuone wewe wivu au mimi nimsingizie mwanamke wako? Wewe uliniambia kwa mdomo wako kuna mwanamke moja mbili tatu. Mimi nikakupa ushauri kama rafiki yangu. Nikajua mwanamke mcha Mungu. Sitaki upotee ndugu yangu. Achana naye huyo mwanamke. Mwanamke ni malaya zaidi ya malaya mwingine. Ila kama utaniona mimi mnafiki, muongo, sawa, hiyo juu yako mwenyewe na maisha yako. Nikutakie mchana mwema.